Baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kutangaza kuwa kimepokea na kukubali uamuzi wa kujiuzulu kwa mbunge mteule wa chama hicho katika jimbo la Konde kisiwani Pemba, washirika wao katika serikali ya umoja wa kitaifa chama cha ACT Wazalendo wametoa kauli na kuzungumzia swala hilo. Katika taarifa iliyotolewa kwa umma na ofisi ya makamu mwenyekiti taifa, ACT imesema kuwa imeona taarifa ya Chama cha Mapinduzi CCM kupitia mitandao ya kijamii kuhusu kujiuzulu kwa mbunge mteule wa CCM Bwana Sheha Mpemba Faki wa jimbo la Konde Pemba, na kwamba chama hicho kinafuatilia kwa karibu taarifa hiyo. ACT imesema kuwa inasubiri kupokea taarifa rasmi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Kama ilivyokuwa katika taarifa rasmi ya CCM, ACT pia imewaomba wanakuwasihi wanachama wake, wapenzi na wananchi kwa ujumla kuwa na utulivu, kupisha na kutoa nafasi kwa viongozi wa chama taifa kukamilisha swala hili katika njia ya utulivu na ya mazungumzo ikihusisha wadau wote muhimu. Kwa mujibu wa taarifa hiyo iliyotolewa na makamu mwenyekiti wa chama hicho taifa Juma Duni Haji, chama chao kitatoa taarifa kamili ya msimamo wake kuhusu swala hili baada ya kikao cha dharura cha kamati kuu kinachotegemewa kuketi wakati wowote mwishoni mwa wiki hii. Mbunge mteule mwenyewe aliyejiuzulu alizungumza na baadhi ya vyombo vya habari hii leo na kueleza kuwa uamuzi wake huo umetokana na vitisho pamoja na changamoto alizokutana nazo baada ya kupata nafasi hiyo ya ubunge.
Watu wametutisha sana, hususan wapinzani, na wafahamu kabisa, hata nikitakiwa niwataje leo sitawataja sababu nyinyi ni waandishi wa habari, lakini vikija vyombo vya usalama nitawataja kabisa. Wamenitisha live, wamenitisha familia yangu, lakini wengine wameenda mbali hata kwenye mitandao. Mama yangu ni mama, mimi nampenda na mimi ananipenda. Hili limemtouch kiasi ya kwamba ni wiki sasa hali hanywi, hana amani, na mwisho wa siku ananilazimisha kwamba mamangu, kama mimi nimekuzaa, una imani kwamba mimi ni mzazi wako, achana na hili swala. Nilimwambia mama, mimi ni sheha, lakini nawakilisha kundi la Chama cha Mapinduzi. Kinaambia nijiuzuru, niachane nalo hili, nitakuwa sijawatendea haki wanachama wangu. Kanambia mimi nimekuzaa na mimi sina haki kutoka kwako. Nikamwambia una haki. Kwa hiyo mama yangu hali hanywi, vitisho vimekuwa vikubwa. Nikamwambia mimi basi, nikapeleka barua kwa chama. Kimesikitika kwa kweli, nimepata huzuni kubwa, lakini ndio ishakuwa hivyo. Kwa hiyo niwaambie wasiponishika moyo, chama kitaleta mtu mwingine mzuri zaidi kuliko mimi.